Hakika mapenzi ya Rotimi kwa mtoto wake ambaye amepata akiwa na mwanadada kutokea Tanzania Vanessa. Tunafahamu wawili hao stori yao imekuwa ni kubwa sana tangu Vanessa alivyoamua kuacha muziki na kuelekea huko Georgia Marekani na kwenda kuamua kuishi na mchumba wake huyo anayefahamika kwa jina la Rotimi. Ni msanii kutokea Nigeria lakini amekulia huko Marekani na maisha yake mengi anaishi huko. Sasa huyu Vanessa kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ameamua kushare video ikimuonyesha Rotimi akiwa anacheza na mtoto wake hapo, na mimi nikasema acha nikusogezee hapa upate kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mwanadada huyo ambaye anatokea Tanzania lakini anaishi huko, kwani kwa kipindi kirefu alikuwa hamweki mtoto wake hadharani kihivyo, lakini siku hizi imekuwa ni kama kitu fulani hivi ambacho anaenjoy sana kuona wawili hao, na hata ujumbe ambao ameweka katika video hiyo ameandika those two, yani akimaanisha hao wawili. Inaonekana kabisa mapenzi aliyokuwa nayo kwa familia yake ni makubwa kwelikweli, na hata katika baadhi ya mahojiano ambayo huyu Vanessa ishakujiwa wakati yupo hapa nchini Tanzania, alisema maisha yake yamebadilika kwa sehemu kubwa sana sana baada ya kukutana na Rotimi, na hata hivi sasa ukiangalia tayari na mtoto, na hata mdogo wake Minimas alivyoenda kutembea alimsikia Vanessa akiongea anatamani kupata mtoto mwingine. Bwana, hili ni penzi la moto kweli kweli. Hebu niachie comment yako hapo kupitia hiko ambacho amekiandika Vanessa, lakini pia kupitia video hiyo ambayo unaitazama hapo. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari zetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kila sehemu tupo bwana. Hii ni Msasa Kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.